Inawezekana pengine mwishoni mwa wiki hii uliona videos na picha huko mtandaoni zikionyesha kwamba DULLA MAKABILA na NAIRA wa Jua Kali wamefunga ndoa. Ni story ambayo ipo na wengi wameona kile ambacho kimetokea, lakini bado unajua ni ngumu kuamini kiukweli kwa namna ambavyo harusi yenyewe imetokea ama ndoa imetokea, kwa sababu ya aina tu ya mahusiano yenyewe yalivyoanza. Asilimia kubwa ya watu kwenye comments wanadhani pengine kuna project inakuja ama kuna chochote kile ambacho DULLA MAKABILA na NAIRA wanakifanya. Sasa kwa sasa acha tuassume ama tuamini kweli ni ndoa kwa sababu ya wao wenyewe wanayoandika kwamba wameoana na vitu vingine. Leo hii NAIRA ameshare kwenye peji yake ya Instagram picha hizi ambazo unatazama hapa za hiyo siku ya ndoa yao kama ambavyo wao wamesema, na kuandika kwamba DULLA MAKABILA mume wangu, kwanza asante sana kwa kunichagua mimi kuwa mke wako wa halali kabisa kati ya wanawake zaidi ya 1000. Wewe sio mwanaume tu, ni mwanaume na nusu. D sikufichi, nimekutana na wanaume tofauti but you are the best. Unanipa furaha, amani na upendo. Kikubwa unanifanya nijione kama malkia. Asante sana DULLA MAKABILA. Sikuwa na imani na wewe hata theluthi, lakini umetumia kila njia kunifanya nikuamini na kukuelewa. Najua una picha tofauti ambayo sio nzuri machoni kwa watu, lakini kwangu mimi una kila sifa nzuri mume wangu. Naomba Mungu akaidumishe ndoa yetu inshallah. Tuzeeke pamoja na tuone mpaka vitukuu vyetu. Umenifanya niamini kauli ya mwanaume anabadilika kwa mwanamke anayempenda. Ni kweli. Na kuombea heri uzidi kuwa mume mzuri na uje kuwa baba mzuri kwa watoto wetu inshallah. Mke wako nakupenda mno na una baraka zangu zote kila unapokanyaga. Hapa chini pia amemtag DULLA MAKABILA. Wengi wamekuja kwenye comments hapa. Nimeona Stan Bakora ameandika mashallah. Sofia wa Jua Kali ameweka emoji za kopa. Na mashabiki na wengi sana pia wapo ambao wanaendelea kuquestion vile vile kama ambavyo nimekueleza, kuna watu bado hawaamini kama hii ni ndoa ya kweli au sio. So kwa sasa acha tuelewe ama tuamini kile ambacho tumekiona kuwa DULLA MAKABILA na NAIRA wa Jua Kali wamefunga ndoa, ni mme na mke. Kwako una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbushe kupitia mtandao Super Vodacom kwamba bado ofa zinaendelea, vitu kibao ambavyo pengine unapishana navyo kama bado hujajiunga na mtandao Super wa Vodacom. Vodacom wanakwambia kuna mtandao halafu kuna mtandao Super wa Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na kama ukiamua kununua bando kupitia M-Pesa basi utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So tafuta line ya Vodacom sasa, uwe miongoni mwa watu ambao wameshajiunga na mtandao Super wakiendelea kuenjoy kutumia internet yenye kasi kubwa ya 5G, lakini pia ofa kibao kama hizi. Subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.